Kulikuwa na mkutano mkubwa hapa mwaka jana wa AGRF ambao waandishi wa habari na vyombo mbalimbali mlifanya kazi kubwa ya kutangaza fursa na kuutangaza ule mkutano wenyewe, ambao ule mkutano ulikuwa unahusu sekta za uzalishaji mali kwa maana ya kilimo, mazao, lakini vile vile mifugo na uvuvi. Ulikuwa ni mkutano wenye mafanikio makubwa sana ambayo yametupa faida nyingi tunazoendelea nazo, hususan zilizopatikana kutokana na pledges za wale wadau wa maendeleo kadha wa kadha waliojitokeza, na nyingi zimeingia katika bajeti ya mwaka huu pia. Kwa hivyo ile yote ni kuonesha namna ambavyo nchi yetu kwa kazi kubwa ya kidiplomasia ya kiuchumi inayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, dunia inaitambua na dunia inakubali. Sasa katika mwezi ujao, mwezi wa 6, tutakuwa na tukio kubwa ambalo litaleta nchi za Kiafrika hapa Tanzania kuja kujadili juu ya uvuvi mdogo, na kwa hivyo basi wavuvi wadogo ambao hawa kimsingi ndio wanachukua 95% ya uvuvi wetu hapa nyumbani, kuanzia kule baharini kwenda mpaka katika maji baridi. Kwa hivyo pia vile vile mkutano huu ambao utaileta Afrika hapa kujadili juu ya uvuvi mdogo na wavuvi wadogo na hatima ya shughuli hii na kubadilishana uzoefu, kubadilishana maarifa, kipi kimepitwa na wakati, kipi tufanye vipi ili hata hii rasilimali iweze kuwa ni endelevu. Lakini pia mkutano huu utaangazia maadhimisho ya miaka 10 ya utekelezaji mwongozo wa uvuvi mdogo na muundo wa kisera wa kusimamia uvuvi na ukuzaji viumbe maji barani Afrika. Hapa ninaposema ukuzaji viumbe maji, yani maana yake ni kama vile ufugaji wa samaki, ili lieleweke jambo hili. Lakini pia tutaangazia juu ya fursa zilizopo kwenye uchumi wa bluu, hususan uchumi wa bluu kwenye sekta ya uvuvi na kwenye sekta ya ufugaji samaki na viumbe wengine wa majini. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nirudie kusema kwamba sote tunafahamu na sote tunaona jitihada kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinatumika ipasavyo kwenye kukuza uchumi wetu kama taifa, lakini na uchumi wetu kwa mtu mmoja mmoja, ambao ndio jambo kubwa zaidi. Kwa kupitia pia vile vile uchumi wa bluu kwa maana ya sekta ya uvuvi na ufugaji samaki na viumbe wengine wa majini, mkutano huu utakuwa ni chachu ya kubadilishana, kama nilivyosema, uzoefu, fikra, njia za kisasa za uvuvi na kuufanya uvuvi wetu uweze kuendelea kuwa endelevu, Kupambana na uvuvi haramu ili kuufanya uvuvi uendelevu kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Na sisi tutakuwa na mjadala juu ya kuwasaidia makundi ya vijana na wakina mama maarufu kama BBT kwenye shughuli ya uvuvi kujiingizia kipato kwa maana hii leo na kujenga kesho iliyo bora. Kwa jambo la namna hii litakalokutanisha watu kujadili juu ya uvuvi mdogo ambao huu mkutano unaitwa Small Scale Fisheries Summit, kwa mara ya kwanza duniani kote, kwa mara ya kwanza utafanyika ukiotolea unapokuwa unaandaliwa kimataifa kutoka nje ya kimataifa kwenda katika mabara, na kwa upande wa bara la Afrika mkutano huu kwa mara ya kwanza unafanyika Tanzania. Kwa hivyo Afrika inakutana Tanzania kujadili juu ya uvuvi mdogo, kujadili juu ya wavuvi wadogo na hatima yao. Lakini niwaambie ya kwamba haya hayakutokea kwa bahati mbaya. Yaani ni ile Waswahili husema usione vyaelea vimeundwa. Ni kutokana na jitihada kubwa sana za kidiplomasia ya kiuchumi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dunia yote inaposikia jambo la kuja Tanzania kujadili juu ya fursa za kiuchumi, juu ya fursa za rasilimali, juu ya maendeleo ya watu na vitu, hukubali kuja Tanzania.